Mwaka 2023. Karibu, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN, nami ni Suleiman Yeri. Tukianza na taarifa kuu alasiri hii ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa wamekashifu matakwa mapya ya kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ya kutaka kupanuliwa kwa meza ya mazungumzo ya maridhiano, wakisema Odinga ameanza kukiuka makubaliano yaliyoleta amani nchini baada ya maandamano ya wiki mbili. Viongozi hao sasa wanamtaka Odinga kufuata makubaliano yaliyoafikiwa baina yake na Rais William Ruto na kuacha kutishia taifa zima na hoja za maandamano.
Kama viongozi hatutakubaliana na maneno ya handshake. We are not going to allow this one, and better be known to Raila Amolo Odinga. We are not going to allow this one to take place. What the president has offered is enough. Let's sit down in parliament. Let us consider constituting IEBC. That is what is a very reasonable agenda you want to bring in. But anything beyond there, we are not going to go that direction. Unless you will tell us what is the reason for going to election, and then you want to come back and join the government through the behind door.
If he wants to go back to the street, let them go back to the street. But what you are saying, as the leaders of this country, an election was done, there is a government in place, and that government has been given by a mandate of 5 years to execute their manifesto. I think that one should be as clear as daylight. Kama Raila anataka kurudi street, street iko wazi, anaweza rudi. Anataka kurudi na sufuria, anaweza rudi.
The issue of amendments is just done by parliamentarians. It is not just done by like any other members whom you have just proposed. Our country is not in dilemma. We have a duly elected president and the deputy president who are well organized to actually take our country, to revive our country from the mess that you created during your handshake government.
The president had put forward the issue of creating a post for opposition leader in parliament, which with the discussions, with this bipartisan approach, I think we are headed in the right direction. And most of the things is, all these things will be run here in parliament. We are here in Bunge with diverse ideas. We will harmonize everything from the opposition and the ruling government. And I'm very sure, I'm positive that we will come up with something tangible that will run this country.
Sasa wakati huu tulifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa amani. Wale observers kutoka ng'ambo wote walisema election was free and fair. Na huyu mtu akanyamaza miezi 6. Baada ya miezi 6 akaona kumbe kuna njia. Njia ni kuunda fujo, kuunda maandamano ndio tuweze kusumbua serikali ya rais wetu Daktari William Ruto ndio aweze kumpatia kitu.